Siku nyingine, si ndio?
Naam.
Tuanzie kwenye hili. Watu huwa kuna vitu wanafikiri kwamba wakivifanya vinaweza kuwasaidia bila ya kujituma kiuhakika. Ni kweli maendeleo ya kweli ama mafanikio ya kweli yanahitaji maneno tu bila vitendo?
Sidhani kwa sababu hata kazi huwezi kuifanya na maneno, kazi ni vitendo.
Ya kazi ni vitendo.
Ni vitendo. Maneno, kuna watu kazi zao ni maneno, lakini sisi wengi kazi zetu ni vitendo. Kazi zitafanyika ikiwa kuna vitendo.
Vitendo. Sasa kuna watu huwa wanahukumu kila wanachokiona kwao, wao wanahukumu.
Mm,
Kwa mfano leo tulikuwa tunaongelea kwamba watu wanaona kama nyumba za kulala wageni ama nyumba zilizojengwa kwa ajili ya huduma hiyo ni kama nyumba mbaya kwenye jamii.
mm, mm, mm,
Lakini kuna watu hata mtu amekaa labda ana mipango yake ambayo anaifanya, mipango hii ikawa yani kwa jicho lake yeye anaona ni kitu kibaya kutokana tu na yeye kile anachokiamini.
mm, mm.
Ni kweli kila tunachokiona lazima kiwe kibaya, na hata kama kimejengwa kwa malengo mazuri?
Sasa unaona definition ya tafsiri ya ubaya na uzuri iko wanasema subjective, yaani inategemeana na mtu na mtu. Kuna mtu jambo fulani kwake ni zuri, lakini jambo ile ile ambalo kwake yeye ni zuri kwa mtu mwingine ni baya.
Ndio.
Mathalan, wivu wa mapenzi. Kuna watu wanaona wivu wa mapenzi ni kitu cha kawaida, lakini kuna watu wanaona kwamba wivu wa mapenzi ni kitu ambacho hakistahimiliki. Unaona? Sasa unaona katika masala ya kusema kwamba nyumba za wageni ziko vipi, ziko vipi, kila mtu na kutokana na uelewa wake. Sisi ikiwepo pia na wewe unajua thamani ya nyumba za wageni kwa sababu wewe ni msafiri.
Ndio.
Kazi yako ni kutoka kwenda kutafuta habari, au kazi yako ni kutoka kwenda kukava matukio.
Ndio.
Ukikava matukio katika mji nje ya Tanga, huwezi kulala kwenu kwa sababu hapa ndi kwenu. Lakini tuseme Mtwara si kwenu, wala huna jamaa Mtwara.
Ndio.
Sasa huwezi kusema tu kwa sababu mimi niko Mtwara na sina jamaa basi nisilale nyumba ya wageni kwa sababu ni haramu kulala nyumba ya wageni. Na kati wewe malengo yako ya kulala nyumba ya wageni nini? Ilikuwa kwenda kutafuta kazi.
Ndio.
Na wewe mwanahabari hupati kazi isipokuwa utoke. Uko kama kuku, usipotoka huna kitu. Ushaona? Na huwezi kutangaza habari ambazo hujazifanyia uchunguzi. Sivyo kila siku itakuwa ni mtu wa kukosolewa. Ukisikia huku na huku unaunganisha, mara baada ya siku mbili watu watokea wakwambia si sahihi ulichosema siku fulani, siku fulani. Sasa wewe nyumba ya wageni kwako ina muhimu. Lakini mathalani mtu anaenda kuchukua bidhaa, mtu ni mfanyabiashara, chukua bidhaa kutoka sehemu moja kwenda kupeleka kwingine. Huwezi kulala stendi yani, kutokana na hali zilivyo, hususan ukiwa mtoto wa kike, huwezi kulala stendi kwa sababu waweza kudhurika stendi, kwa sababu si kila mtu ana akili timamu ama kila mtu amelelewa kama ulivyolelewa.
Ndio.
Aghalabu jamaa wanaweza wakashindwa kukuheshimu, wakakufanyia vituko vya kukukosea adabu. Je, umejipanga kistaili gani? Provided wewe ni mtoto wa kike.
Ndio.
Na sasa saizi maskini, mashallah, hizo huduma za nyumba za kulala wageni zimefika mpaka 10,000 kwa siku. Sasa hii yote ni kutengeneza urahisi wa huduma. Sasa vitu kama hivi wewe huwezi kuona kwamba havina mchango. Ikiwa wewe hutumii, kuna watu wanatumia. Na tafsiri ya ubaya na wema ni kutokana na watu, yaani inamtegemea mtu maalum. Kuna mtu mwingine anaona kwamba kupoteza wakati wake akiwa anafanya starehe ni sahihi, anaondosha mawazo.
Ndio.
Kuna mtu mwingine anaona kupoteza wakati wake akifanya starehe, anaona si sahihi kwa sababu itamsababisha mawazo siku ya pili kwa kukosa pesa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunaitwa wanadamu. Kila mtu ana jinsi yake anavyotafsiri mambo na anavyoyachukulia mambo. Sasa we hekima ni usihangaishwe sana na tafsiri za watu. We angalia tafsiri yako wewe, na usihangaike sana watu waelewe tafsiri yako. Tafsiri yako ni ya kwako, maana yake anayetakiwa kukuelewa ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio maana inaitwa tafsiri yako.
Yeah.
Sasa wewe utakapotaka kuhangaika kupendwa na kila mtu, kufurahisha na kila mtu, Ndipo sasa utakapo unarudi nyumbani huna chaji hata moja. Chaji yote imeisha kwa kuwakonvinsi watu wakuamini au wakuelewe au wakupende.
Na hivi kuna umuhimu wa kuaminisha watu juu ya wewe unachokiamini?
Sijui watu wengine, lakini mimi fikiria unavyotaka. Si jukumu langu.
Ndio.
Hata mtume wa Mwenyezi Mungu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, we ni mtume tu kwao.
Ndio.
We ni mtume tu kwao. We mmekutuma tu kama plain uona. Wewe umeenda kama mtu tu wa kuwaonya. We si baba yao.
Ndio.
Wala wewe hujaja kubadilisha mustakabali wa mtu yoyote. Kila mtu atajibadilisha mustakabali wake yeye mwenyewe. We timiza wajibu nilokupa mimi wa mtumwa. Mimi nimekutuma tu.
Ndio.
Peleka habari. Kwa sababu wajua kuna saa baadhi ya mitume walikuwa wanaumia.
Ni kweli.
Kuna baadhi ya mitume waliuawa. Baadhi ya mitume walilia kutokana na kaumu zao. Na wakatamani Mwenyezi Mungu angezibadilisha zile kaumu ziwe kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia waache. Hata ilipokuja safina, imekuja safina watu waliachwa.
Ndio.
Sasa hii maana yake ni nini? Wewe huwezi kumstiri mtu yoyote, mtu ajistiri yeye mwenyewe. Unaweza kumstiri wewe ni mtoto wako tu, kwa sababu yeye ndio umemzaa. Na akifikisha miaka 18 pia huwezi kumstiri. Yeye mwenyewe atawajibika yeye mwenyewe. Sasa wewe huna mamlaka ya kubadilisha fikra ya mtu yoyote. Mtu anavyotaka kukuelewa mwache, mradi hujamkufuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hujachukua haki ya mtu ama ukamdhulumu mtu. Basi mtu afikirie anachotaka.
Sawa sawa. Katika siku za hivi karibuni madam, vifo vimetawala. Na sio vimetawala kwa sababu vifo vipo tu, na kuna wenzetu wagonjwa wanakufa huko hospitalini, lakini vifo vya kujiua vimetawala kwa kiasi kikubwa. Jamii tunaliangalia tatizo hili ni kama tatizo ama ni nini hasa kinachopelekea watu kujiua wao wenyewe?
Unajua mimi na tunaongea tena, maana mimi na wewe tushasema.
Ndio.
Lazima watu wakitaka kujitafakari wasiangalie kwa nini wameanguka. Waangalie waliteleza wapi. Unaona hali ilivyo. Dunia nzima yazungumza kuhusu mambo ya afya ya akili.
Ndio.
Lakini sisi tukiwaambia watu afya ya akili ni is real, mental health is very real.
Ndio.
Like sio mambo ya kufanya matani. Watu hucheka bwana. Watu ukiwaambia hizi ni dalili za afya ya akili, watu wacheka.
Ni kweli. Wacheka, wanaona kama kitu cha utani.
Watu wanaona kama ni mambo ya utani. Na watu hawajawafundisha watoto wao athari ya kukosa. Kuna watoto wako majumbani hawajui kunyimwa. Yaani wewe ukiwanyima wanahoji, mbona umeninyima? Na tunakuza watoto katika nyumba zetu ambao wako entitled. Yaani wanaamini kwamba ni haki yao wapate kitu fulani. Na ukimnyima kile kitu fulani, mtoto anarauka dhidi yako. Sasa mtu huyu akija kufanya kazi, akawa mafanikio hayapati katika muda ambao yeye anaona watosha ule muda. Na mtu huyu anarauka. Ama mtu anaingia kwenye mazungumzo ya ndoa na mtu, amwone huyu mtu ana dalili zote, huyu mtu ana shida ya afya ya akili, kuliko achukue maamuzi pale pale. Yaani wewe umeingia katika mazungumzo ya ndoa na mtu, Mungu akuonyesha red flag. Sufuria ikiwa ya moto, hushiki na baridi, huchukui mabarafu ukashika nayo, waipua. Ama wachukua kanga ushike nayo. Si kwamba eti kwa sababu sufuria ni ya moto wewe washika ukijipuliza, washika ukijipuliza, utaungua. Ndio maana ya red flag. Umeona red flag katika kazi, umeona red flag katika mahusiano.
Ndio.
Maana yake unavyo mpaka Mwenyezi Mungu anakuonyesha red flag, ni wewe uondoke, si wewe ustahimilie. Yaani wewe unataka uondoke, si wewe ustahimilie. Sasa watu wanapojichanganya, wao wanaona red flag, wao wanastahimilia, wao wanazisubiria ziwe pinki kidogo. Sasa baadaye ambacho ni kitu cha niuzi, baadaye akija kuharibika, yeye anasema Mungu hampendi. Yeye anaanza kulaumu Mungu. Sio mimi nimemkosea nini Mungu mpaka nipa mtihani huu? Mungu alikuonyesha hapa kuko na mtihani.
Labda wakati mwingine ni yale ambayo Tumefunzwa kwamba maisha ni uvumilivu na mvumilivu hula mbivu.
Hakuna mbivu kwenye kipigo. Hakuna mbivu kwenye kwa mtu. Yaani wewe mkewe upo ndani na anakuletea kimada ndani. Hakuna uvumilivu hapo. Hapo ni kukosana adabu. Wajua waweza kuchati. Mimi sioni kama kuchati ni kosa kubwa. Sawa?
Ndio.
Lakini ukiniletea mtu ndani maana yako nini yani? Yaani wewe unatoka na msichana disco afu aje naye kwangu. Maana yako nini yani? Na mle ndani si kama nakaa mimi na wewe tu. Niko mimi na watoto wako. Maana yako nini yani unavyomleta mtu ndani? Au wewe umelala usiku unapokea simu waongea nao kitandani. Maana yako nini? Waweza kupokea simu ukaenda chooni, nani anajali? Ama ukaenda ukumbini, nani anajali? Pale pale kitandani. Halafu ukaongea naye kama unavyoongea na mimi, au hukuongea na mimi kwa miaka kadhaa hivyo unavyoongea naye. Ilikuwa usiku wa ndoa ndio ulikuwa mwisho kuongea na mimi hivyo unavyozungumza naye. Kuna maana gani yani? Au umenioa wanaambia huwezi kunihudumia kwa sababu kipato chako ni kidogo. Lakini ukaenda kuoa mke wa pili wamhudumia kila kitu. Kwangu unakuja tu kuniuliza, vipi mpo? Tupo, haya poa, tutaonana. Mwezi ni mwezi ukanyage. Hapo wavumilia nini hapo? Umehesabu mwaka umekwisha, miwili imekwisha, mitatu imekwisha, minne imekwisha, miaka 7. Mtu hajakukuuliza waendeleaje kisha anaondoka. Hakuhudumii kihisia wala kifedha. Watoto hajui wanasoma skuli gani wala wanapewa homework gani. Sasa hapo unavumilia nini? Alafu ukikaa wakaa wamkufuru Mwenyezi Mungu ukimlaumu, mbona Mwenyezi Mungu akuletea mitihani? Au unaswali tahajjud eti Mwenyezi Mungu akuondolee mtihani gani? Wewe ndio mtihani. Wewe ndio mtihani. Kwa sababu mpaka mtu amefika hatua ya kukutelekeza, anajua kwamba wewe watekelezeka, yani watelekezeka. Kuna mtu hawezi kutelekezwa. Maanake alishakutelekeza ukamwacha, kwa anakutelekeza ni ya pili. Mtu yoyote Mr. Hati bwana kufanyia kukukosea adabu, alishajaribu mara ya kwanza akapita, ndio maana anarudia.
Okay.
Kama tungekuwa na tabia ya mtu kukukosea adabu alafu pale pale unaweka mipaka, mtu hawezi kukukosea tena adabu. Wewe ulikuwa unaona vitu vyote wavipuuza, wavipuuza mpaka sasa tabia zimefika kubwa. Ndio sasa unakaa chini unaanza, oh Mola wangu, mimi nimekukosea wapi? Bora nife katika dunia hii. Mimi nilikuonyesha toka mwanzo. Mwenyezi Mungu alikuonyesha toka mwanzo, na ulipata wanadamu waliotumwa na Mwenyezi Mungu kwako wakaja kukuambia ukweli, na wengine walikuja mpaka na dalili, ukawaambia la, mimi sitaki. Sasa hizi unamlaumu Mwenyezi Mungu kwa sababu gani?
Na kuna umri labda ambao huwa mtu anaweza kusema sasa, yani kuna umri ambao ndio unaweza kuanza kupata msongo wa mawazo. Maana kuna watu wanaenda mbali zaidi, wanaona kama vile wamefika mahala kama vile wametupwa, hawana msaada tena na hawaoni nuru, lakini giza tu ambalo hawajui ni wapi wanaweza wakapita.
Nataka niwaambie watu wasichukulie poa rehema ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wasichukulie poa. Isa bin Maryam amepata utume akiwa tumboni. Hata hajazaliwa. Ametabiriwa atakuwa mtume. Yusuf amepata utume akiwa karibia miaka 30. Wewe wezaje? Nani Nabii Suleiman amekaa na utume kwa zaidi ya miaka 400. Sasa wewe wezaje kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, kusema kwa sababu mimi nishafika miaka 30, sina pa kukaa, sina gari, sina biashara iliyosimama, basi bora nife tu kwa sababu mimi sijafanikiwa kiuchumi. Yaani wewe una uhakika kwamba Mungu atakuua ukiwa na miaka 30 yani? Wewe ushafika mwafaka kwamba wewe utakufa baada ya miaka 2 yani.
Ngumu.
Je, kama Mwenyezi Mungu hakuandikia wewe utaishi miaka 70? Kwa hiyo anataka kukupa mali ukiwa umepevuka kiakili, ile ile mali uitumie katika njia yake, kwa sababu anajua wewe ni kijana. Akikupa mali hivi sasa utaiharibu, kwa sababu bado mwili wako na damu yako iko inachemka. Kwa acha huyu mtu nimsubirishe apevuke, nikimpa mali atakuwa tayari kishapevuka kimwili, kiakili, na imani yake pia iko thabiti. Kwa huyu atakuwa miongoni mwa waja wema. Hii mali haitomtoa katika mstari wa yeye kuwa muumini. Kuna watu mimi nawajua wamepata breakthrough wakiwa na miaka 40. Yaani wamepata mafanikio ya kiuchumi wakiwa na miaka 45, 50, wakiwa wamestaafu. Kwa hauna sababu yoyote ya kumcheka, kumdharau mtu, kumwona mtu hafai eti kwa sababu kashafikisha miaka 40 hana mafanikio. Mafanikio kwanza sio kigezo cha kuingia peponi.
Sasa
Na kwanza watu wanatakiwa wajue umaskini na utajiri wote ni mitihani. Bora kufa kuliko kuwa maskini au tajiri. Na hata siku moja katika maisha yako usiombe utajiri. Mimi nakuhusia tu kama dadako, usiombe utajiri. Omba kujimudu tu. Uweze kutoka ukitaka kutoka, uweze kula ukitaka kula, uweze kujitibu. Sababu tofauti ya maskini na tajiri ni kwenye maradhi. Wote tuko sawa, lakini maradhi ndio yatatutia tofauti yetu. Kwamba mimi nikitaka kutibiwa nikiwa maskini ni heka heka, wewe ukitaka kutibiwa ikiwa tajiri huna heka heka, ni wepesi kwako. Sasa bibi, kama dadako nakuhusia, omba kujimudu, uweze tu kujimudu. Umaskini ni fedheha, utajiri ni karaha. Utagombana na kila mtu, kwa sababu kila mtu atajipa haki ya kusaidiwa na wewe. Na usipomsaidia atajipa haki ya kukuhukumu. Kwa nini hujamsaidia?
Imani ni kitu kibaya ama kizuri?
Nadhani imani ni kitu ambacho wewe unahitaji. Kama utaweka imani ikajaa katika nafsi yako na maisha yako, sidhani kama utawaza tena kwa chochote, hutoshughulika. Kwa sababu imani ni ile hali ya kusema kwamba sawa ikipatikana sawa, isipopatikana pia sawa. Si haki yangu ndio maana sijapata. Nadhani katika mafanikio ya dunia hii ni kuwa na imani.
Imani hii ni ipi sasa ambayo inatakiwa kuwa nayo? Kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa neno tu imani ili niendelee.
Imani ni imani chanya.
Imani chanya.
Kwamba nitapata tu. Kama ni kwangu nitapata tu. Kama si kwangu pia, kukosa na kupata kote kwangu ni kupata. Kote ni faida.
Kuna rafiki yangu leo alikuwa ananiambia amekutana na wakina mama wakiwa na imani kwamba mikopo ambayo wanaopokea ni mikopo ambayo inawanyanyasa sana na kuwafanya waweze kukosa amani kabisa. Wakawa wanasema kwamba pesa ya mkopo ukiipokea ikidondoka shilingi 10,000 chini usiiokote, kwa sababu pesa zako zitaisha pasikuwa na habari ya aina yoyote. Yaani utaona tu pesa imeisha na hujajua kwamba umefanyia nini. Nikajiuliza, hii ni imani ama ni nini hasa? Kama pesa yako ambayo unaitafuta kwa jasho idondoke usiokote eti kwa sababu unaogopa kwamba hicho ulichokishika ama ulichokikopa kitapotea. Je, ni wangapi ambao wanafanikiwa katika kukopa huko? Hususan sisi watu wa kawaida kabisa huko.
Haya, sawa. Sasa kwenye imani kuna tofauti. Kuna imani na kama vile tuseme kuna belief, yani Kiingereza ndio imefafanuliwa vizuri. Kuna belief na kuna faith. Faith ndio hii imani mimi ninayosema. Belief ni ile ambayo utaratibu umezoeleka. Kama sijui mtoto ukimpiga sana atakuwa nunda. Sijui kama hivyo ukipewa pesa ukaiangusha haitakuwa na manufaa. Sijui pesa ya mkopo ukaingiza kwenye biashara, si ajabu hiyo biashara isisimame kwa sababu umeichukua na mkopo. Ama sijui siku ya Jumanne sijui hufai sijui kufanya nini. Naona sijui hufai kuzungumza na mkwe wako sijui ukiwa katika hali gani. Hizo ni belief. Na zinatofautiana kutokana na nini zinaitwa, kutokana na jamii mbalimbali na mila mbalimbali. Hizo ni belief.
Sasa imani ya faith ambayo nilikuwa nasema mimi ni imani ya dini. Lakini hiyo imani ya hivyo ni kutokana na wewe unavyoamini.
Ndio.
Kama unaamini litakuwa, litakuwa. Kwa sababu kila kitu chatokana na nafsi yako. Hivyo na habari, kuna watu wanaamini kwamba wao watapata riziki kwa kukaa.
Ndio.
Yaani kwa kukaa tu riziki yao itawafuata ndani.
Wanasema kama ipo ipo tu.
Kwa hiyo ni imani ya mtu. Na kuna mtu ana imani kwamba yeye ili aishi katika hii dunia anatakiwa yeye asihangaike sana, kwa sababu kujihangaisha ni kujichosha. Mwenyezi Mungu atakupa tu. Ufanye unachoweza, usichoweza basi. Na wanapata. Kuna watu wana imani za kwenda kwenye ushirikina na wanafanikiwa. Na kuna watu ni wezi, kabla hawajaiba pia wasoma kurusiu ndo aibe. Wanaamini ukisoma kurusiu na ukaiba hudakwi. Kwa ni belief ya mtu. So kama mtu anaamini kwamba pesa yake akiiangusha sijui nini itakuwa haina mafanikio kwa sababu kaeka kwenye kichwa chake na ana imani kwamba ile kweli itakuwa vile, itakuwa. Lakini ikiwa umeweka kwenye mwili wako na ukaamini kwamba hiki kitu huyu mtu hata akinifanyia mimi sitopata kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo hutaka mimi nipate, hutopata.
Kwa hiyo madam unataka kusema aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea.
Kwa sababu nataka niwaambie ukuu na utukufu wetu sisi. Sisi tulisujudiwa na malaika kwenye macho au mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwenye huu macho ya huu ulimwengu. Sisi ni bora kuliko malaika. Sisi tunachotaka kinakuwa. Tukitaka kinakuwa. Ndio maana yani tukitaka pepo tutaipata na tukitaka moto tutaupata.
Tutaupata.
Ndio maana kuna watu wananiambia mimi, tumeona faida ya Qiyamul Lail ulivyotuambia, tumeona faida ya Qiyamul Lail. Hawajaenda hata sehemu kwa sharifu ama sijui nani wakasomewa dua. Walisoma wenyewe. Si ajabu wewe unamwambia tu bwana soma uradi huu. Akasoma uradi na akafanikiwa. Na kuna mwingine hata haombi, Mwenyezi Mungu humpa tu. Wala hana mbio sana zile kama wewe za kwako za kwenda mbio. Mungu tu mfungulia tu. Ina maana kama wewe uko na imani thabiti ya kitu ambacho unachokitaka na ukakiendea mbio hasa, unakipata kwa sababu uwezo huo upo ndani yako. Ndio maana unaweza kuzalisha, ndio maana unaweza kuzaa, na ndio maana unaweza kufanya kitu kikawa. Mtu anaweza kuomba dua kwa nafsi yake apate kitu fulani na akakipata. Na mtu anaweza kuwa na maradhi ama kaumia kutokana na uzazi, lakini baada ya miaka miwili akabeba mtoto mwingine na akazaa. Hiyo ndo nguvu Mwenyezi Mungu aliotupa. Na huo ndo ubora wetu sisi. Na akili Mwenyezi Mungu aliotujalia. Ilikuwa mpaka shetani alifaa atusujudie. Lakini yeye kwa kujifanya yeye jabari hakutusujudia. Sasa kama wewe umesujudiwa na malaika, yani wewe uko na malaika wawili kushoto na kulia kwako, yani wewe utataka nini kisiwe? Yani kuna vitu tu hujavigundua, yani kuna masharti fulani ya kiimani hujayajua, na ukiyajua kwako yanakuwa mepesi. Na sharti mojawapo la kiimani ni kwamba ulale kidogo, ufanye ibada sana. Si Qurani peke yake, hata Biblia yasema kulala sana ndio kuna kufanya mtu mpaka unaingia mpaka kama wazimu. Watakiwa ulale kidogo sana na ufanye ibada sana.
Sana.
Na watu wanaolala kidogo ni watu wa Qiyamul Lail. Kwanza humkute hata siku moja akawa alialia, atiatia huruma, asema yeye hana mali. Hata akipata kidogo, yeye hukiona kingi kwa sababu nafsi yake imeridhika. Akila anakula kidogo, anakula akisikia njaa, anaacha akiona njaa imepungua.
Lakini sasa wewe ukiwa mtu ni mlafi, ukiwa mtu wewe kulala unalala sana, upo kama goigoi. Hata ukipewa ofisi ya watu iko na 200 utazichukua zote, ubakize ofisi ya watu tupu. Ukipewa hizi gauni jamani zifike kwa yatima, hufikishi kwa sababu wewe ni mroho, ni mroho wa usingizi, ni mroho wa chakula, ni mroho wa nafasi. Kila kitu wewe watamani uchukue na zaidi, kwa sababu umezoea kufanya kila kitu zaidi. Kulala unalala sana, kula unakula sana, kutumia pesa unatumia sana. Kwa wewe una uroho ndani yako. Lakini laiti ungeweza kucontrol tamaa yako, kila kitu kwako ni chepesi.
Mtu anatakiwa kuolewa ama kuoa wakati gani?
Akiwa ataka. Mwanaume anatakiwa aoe. Yaani umeoa utake ndoa na mwanaume anayetaka kuwa mume, usitake ndoa na mwanaume anayetaka msaidizi.
Mwanaume anayetaka msaidizi ni upi na anayetaka ndoa ni upi?
Mwanaume anayetaka ndoa kwanza anakuwa tayari kabla wewe hujaingia kwenye maisha yake. Kuna vitu hawezi kufanya, vitu vya kitotototo. Bwana yeye mimi naenda na marafiki zangu bwana, utajua mwenyewe. Wewe ndio unayemwambia aache kufanya mambo fulani. Bwana kama unataka kunioa mimi inabidi mambo fulani umeacha. Yeye anatakiwa kuacha. Jana nilikuwa naangalia podcast ya mtu mmoja, ni shemeji yetu amemuoa dada yetu hapa nyumbani, Mtanzania mwenzetu. Asema mimi sasa hivi niko makini sana na vitendo ninavyovifanya. Kwa sababu nimezaa mtoto wa kiume.
Kwa nini?
Na watoto wa kiume wote wanajifunza kuwa wanaume bora kwa kukuangalia jinsi gani unampenda mama yake. Kwa mimi sasa hivi ni Mungu, kazi na familia. Na ndo mume. Yaani ndio uolewe na mtu anayetaka mke. Mungu, kazi, familia. Asema mimi mwenyewe nashangaa sasa hivi kuna riski za nijia, najiuliza zimetoka wapi. Asema nilikuwa mimi sipendi kwenda kanisani. Na nilikuwa mimi ni mtu kila pati nataka kwenda kila pati. Lakini toka nimekuwa na familia naogopa nikienda kwenye pati nkarudi saa 8 usiku, kijana wangu ataona kurudi saa 8 usiku ndo tabia za kiume. Atafanya hivi kwa mkewe. Kwa matatizo ambayo niko naye na mama yake sasa hivi yataletwa kwangu mimi nikiwa mtu mzima. Huyo ndo mtu anayetaka kuwa mume. Na mtu anayetaka kuwa mke ni yeye anajiweka kama mke kabla wewe hujamuoa.
Anajiweka kama mke vipi yani?
Mtu anataka kuwa mkeo. Alafu anakuambia bwana kama nimekuaga sawa, kama sijakuaga pia sawa tu. Kwanza mimi niko huru bwana, hutaki kunibana bana bwana. Naye anasema sawa. Yeye ni mke wako, lakini ukiwa uko naye alivyovaa huwezi kumwambia mtu huyu ni mke wangu. Yeye ni mke wako. Yaani mnazungumza mambo ya kuoana, lakini huwezi kumweka karibu na watu wako kwa sababu waogopa sasa hivi ataharibu hali ya hewa pale, huyu ataongea matusi au atapokea simu za vikoba huko aanze kutukanana na wenzie. Sasa wewe ukishaona kwamba huyu mtu anavyokwenda huyu hajawa tayari kuwa mume, usije hapo kaanza kumlaumu Mungu yani. Na hivi huyu alivyo huyu hajawa tayari kuwa mke. Usije hapo kamlaumu Mungu kukupa mke mtihani. Uliuona mtihani. Yeye ni mke, lakini yeye anafanya tofauti na misimamo yako wewe. Tofauti. Bwana wewe bwana, mimi huwezi kumcontrol bwana. Mimi nafanya ninachotaka. Wewe unaswali swala tano lakini unataka kumuoa yuko klabu yani.
Utambadilisha.
Haya.
Kuna watu wanaamini kwamba watu hubadilishwa na watu.
Mtu badilika mwenyewe. Sura kibao, Toba, Al-Qasas zote zimesema Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha hali ya mtu mpaka mtu mwenyewe atakapoamua kubadilika. Na kuna watu mimi nawaambieni wamo katika hii dunia, Mwenyezi Mungu nafsi zao amezipiga, yani amezipiga muhuri, haziwezi kubadilika. Hata umpeleke kwa Sharifu Jailani akazuru sijui nani, watu wema aende akawazuru, sijui uende kwenye Kaaba pia upeleke jina lake katika Kaaba, sijui useme katika Kaaba.
Mwenyezi Mungu ashapiga muhuri pap. Ni yeye mwenyewe ya Mungu.
Sawa, kuna baadhi ya wanawake ama wanaume wapo kwenye ndoa kihalali kabisa na wamechaguana kwa mapenzi yao, lakini wanashindwa kutambulishana mbele ya marafiki zao. Nataka nijue kwamba hawa wanashindwa kutambulisha kwa sababu ipi hasa? Maana inawezekana marafiki wanajua, mnakutana marafiki na kila mmoja anamjua mwenza wa mwenzake. Huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu, huyu ndo nani wangu, huyu ndo nani wangu. Lakini mume au mke anashindwa kumtambulisha mkewe kwa wenzake, au mke anashindwa kumtambulisha mumewe kwa wenzake.
Kwa nini? Hawana sababu tu.
Ndio tujue labda inawezekana ni sababu za kisaikolojia
Ina maana hauko proud na mtu wako ama vipi yani?
au
Wanakuwa hawasikii fahari.
inawezekana.
Mbona sasa upo naye basi? Yaani wewe unaona tabu kumtambulisha vipi kulala naye? Kuna kitu kigumu kama hicho? Ni unafiki. Yaani wajua mimi nikiwa ofisini hata kama sikupendi, wakija wageni naweza tu nikakutambulisha yani. Kwangu ni rahisi. Ni ngumu sana kuishi na mtu nisompenda. Lakini kufanya kazi masaa 4, 4, 5, 6 mpaka 8 kwa siku, wala kwangu si mtihani. Kwangu ni unaponiambia sogea huko na mimi nilale, huyo mtu siwezi kukaa naye masaa 24. Kama sikutaki, sikutaki. Lakini introduction kwangu wala si kazi. Sasa wewe kumtambulisha mtu na kuishi naye vipi kwako ni vigumu kuishi naye? Sasa mbona unaishi naye lakini mbele ya watu huwezi kusema kwamba huyu ni mtu wangu? Wewe na yeye nani mjinga? Wewe ndo ambaye hujitambui. Na kwa nini uwe na mtu ambaye huwezi kumtambulisha yani? Kulikuwa kuna haja gani yani? Iko marathon ambaye hana mtu, kwamba kama hujaingia marathon utakuwa si mwanadamu. Hamna mtu aliyekosa furaha kwa kukosa mtu, lakini watu kibao hawana furaha kwa sababu ya watu yani. Na hakuna kaburi iliyoandika kwamba huyu bwana kazaliwa 90 kafa 2020 lakini alikuwa hajaoa. Hakuna hiyo kaburi. Kaburi zote ni kuzaliwa na kufa, lakini wapo tele kaburini walolala kwa kuwa na watu ambao si sahihi. Wameuawa, wamekewa sumu, wamepewa madhila ya nafsi. Watu kibao na wajua ambao waliamua kuachana na hizo harakati za kuwapenda watu wasiowapenda, wana maisha mazuri, wana pesa, ukiangalia na ngozi zao ziko na ng'ara, usiku wanalala, hawakai kila saa moyo ukapasuka, wako na raha. Hata mkiweta kwenye mkutano wakija hawaji na makasiriko. Hata akiwa bosi wako hana wazimu. Wewe unafika asubuhi unilete wazimu ofisini. Ni watu ndio wanasababisha hizi zote, lakini ukiwa umeamua kuwaacha watu wawe watu, wala hupati shida.
Kwa hiyo kama hakutambulishi kwa lugha rahisi tunasemaje?
Ana shida ya afya ya akili. Kwa nini unashindwa kujivunia chaguo lako? Kama unaona haya kujivunia chaguo lako, basi hata kulala usilale kwake. Yafaa umeachana naye. Kama unashindwa kujivunia nusu saa, lakini wakaa masaa 23 na dakika 30 wakaa naye, lakini nusu saa unashindwa kujivunia. Sasa unamdanganya nani? Wajidanganya nafsi yako. Na wewe ni mnafiki. Jamani, watu hao wapo wewe Mr. Khatib. Watu hao wapo ambao hawatambulishwi.
Wapo. Madam, si utaona?
Tupo pamoja, tupo pamoja, mimi na yeye tuko pamoja.
Ni mke au mume watu hawatambulishwi madam. Mimi nakwambia watu hawatambulishwi, utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia. Kwani maisha si ndo haya haya?
Watu mbona basi wanyanyasika sana hii dunia?
Watu hawa hawa. Nataka nikwambie, kuna mtu mmoja juzi nilikuwa napewa story. Yapo ya kustaajabisha madam. Kwanza huyu alikuwa yeye na mkewe, wazazi walipinga sana ndoa yao isiwepo.
Kisa?
Kwa sababu kwanza walikuwa wana undugu. Wana undugu na walikuwa wanaamini kwamba mkioana ndugu Inawezekana kwa kiasi kikubwa mtakapohitilafiana kwa namna yoyote ile, kila mmoja anatetea mtoto wake. Kwa hiyo akawa anaambia msije mkaja kutukosanisha bure, kutugombanisha, sisi ni ndugu tunaopendana. Wakang'ang'ania bwana, wakaoana. Walivyoana kafanikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa nasikia ili tukio la moto. Nasikia huyu mume akamwambia mke wake, sasa mtoto ameacha kunyonya, tunahitaji kuongeza familia.
Mke.
Mume ndo anamwambia mke, Tuongeze familia.
Tuongeze familia.
Mke akamwambia haina neno. Unaona? Naamini kwamba ni mchakato. Kuongeza familia ni mchakato, sio jambo tu ambao unaamua asubuhi afu jioni likawa. Si ndio? Basi mume akasubiria, akaja akamwambia mke wake, kama ikifika Ijumaa wiki hii huna ujauzito, tunaachana. Unacheka?
Ila. Kwa hiyo yeye ni kama nani anasema hivyo?
Mume ambiwa.
Sawa sawa, twende kazi.
Tunaachana. Mke akaambia sawa, lakini alikuwa anajua ni maneno ya utani tu, si unajua.
Utani. Hata mimi mwenyewe nimecheka kwa sababu najua ni mtani.
Ikafika Ijumaa hana ujauzito bwana. Mume akaja akakumbushia. Akamwambia bwana, nilikwambia 1 2 3. Ipo? Akamwambia hamna. Si mke wangu.
Yaani asikiliza, kitabibu. Mimba yapimwa baada ya wiki moja. Ama wiki hizi mbili. Ndio kile kistripu kile chaonyesha.
Mbili. Angalau.
Sawa? Sasa wewe unaniambia yani Ijumaa yani nitakuwa napima na nini yani Ijumaa yani?
Na naamini mimba ili ingie kuna nyakati zake, si ndio?
Sasa wewe wazani yani hicho kipindi mimi nilikuwa tayari yani.
Yaani unaona kamwacha mke.
Serious.
Kamwacha kabisa. Je, huyu tunamweka katika kundi gani mwanaume kama huyu?
Sijui hana kundi maskini.
Hana kundi, ni kundi jipya kabisa hili katika ulimwengu.
Maskini labda alikuwa hamtaki yani, alikuwa anamtafutia sababu ya kumwacha yani.
Inawezekana
Huwezi kuwa mkatili hivyo yani.
Lakini ndo alikuwa anamlilia, umejua.
Mlilia aje?
Na walikuwa wanaliliana. Mimi sipomuoa huyu. Sijawahi kuona.
Mimi watu huwa nawaambia sana, wengi sana wanipigia simu. Naambia nyie sikilizeni wazazi wenu, walionajua kabla yenu. Wao wanajua. Watoto kibao wamegraduate juzi na wajawazito. Ni wajawazito, Mr. Khatib. Kibao. Mimi tu ninawajua wako 10. Na wabeba mimba za wanafunzi wenzao. Walivyoenda chuo walikuwa wanaishi na wanaume.
Ndio.
Wazazi wao nyumbani hawajui, walikuwa wakiwalipia pesa za hostel. Lakini yeye alipofika chuo akajiona yeye amekuwa, akaolewa. Ndoa ya kampasi haikai.
Hata siku moja.
Kwa sababu ukimaliza kampasi mtu arudi kwao.
Ukishamaliza tu.
Kwao mtu si Morogoro. Lazima arudi kwao, na kwao mtu ana mtu. Ni kama wewe umepangwa ajira mpya, enda zako Maswa, ufike pale wewe ingia kichwa kichwa, yani wataka kuwa na mtu pale kazini. Hatari sana kuwa na mtu kazini, kwa sababu mweza kushindwa kuelewana. Utakuwa yafanyaje kazi wewe? Kwa sababu hawa watu wote hawa ambao unazungumza nao mambo ya mahusiano ni watu temporary. Huwezi kuwapa majukumu ya watu permanent. Huwezi kuwapa nafasi za kudumu watu temporary. Sasa watu 10 mimi nawajua, mabinti 10 wameachwa na ujauzito, wanabidi warudi kwao wakiwa na ujauzito. Vijana wamewakataa na zile mimba. Anasema nyie, wewe toa bwana, mimi sikutaka mtoto. Lakini wewe ulikuwa umejibebesha mimba ukiamini mimi huyu atanioa, maana tulikuwa tunaishi sote. Yaani wewe ulikuwa hutaki kusubiria uolewe rasmi, yani waona wewe ni msichana wa kuitwa tu, usogea tukae, unakaa na unazaa. Haya basi umemaliza chuo, huna kazi na wala hujui kumtaani wewe utakaa siku ngapi mpaka upate kazi. Wazazi wako maskini wachukua pesa braki, wanakulipia ada. Sasa hivi unarudi ukiwa na degree 2, moja ya uhuni, moja ya skuli. Sisi ndo tulichokituma wewe, sisi tumekutuma haya.
Ukija hapa tukakukataa tukasema sisi sio wazazi wako tena, utatuona si wabaya. Unasababisha maumivu kiasi gani kwa mamako ambaye naye alikuwa single mother, amekulea wewe kwa tabu, maana babako alikukataa. Unamletea tena ndoto aliyojaribu kuisahau, unamletea tena wewe. Wewe naye unataka kuwa single mother uliokataliwa na baba. Kwa nini mwapenda kuwaadhibu mama zenu yani? Lakini wewe hata skuli hujamaliza vizuri, waje una mimba tayari. Kwa mimi pale nilikutuma yani uende college yani ukachukua mtoto yani. Hapa mtaani ulikuwa huwezi kupata mtoto yani.
Watoto wakisome, baba msome.
Kakataa basi.
Huyu mkulima atakusaidia nini?
Mimi nilikuwa nakupa pesa uchukue hostel, wewe ukaona ngoja niwe wife material. Hata pesa yangu ya mama sijala. Yaani umepewa mimba bure yani wewe. Na watoto wa kike hawajajua. Wanaume ni walaghai jamani. Ni walaghai, kama wakati wako hujafika huwezi kujua fomu zao za ulaghai. Yabidi akili yako hiyo imepevuka ndio uweze kuwajua ulaghai wao. Lakini wakati naongea na huyo mmoja nikamwambia nipe namba ya simu ya huyo kijana. Nikapewa namba ya huyo kijana. Ananiambia wewe madam wajui hawa walaghai, kwanza wao ndo wanatuita sisi kwenye vyumba vyao tukakae kwao. Yes, tayari anabumu na ana chumba kapanga. Yeye ndo anamwambia mwanaume njoo ukae kwangu, mimi nina mkopo tutaishi.
Eti kapenda.
Yaani unategemea huyo mtu atalipa ada ya skuli ya mtoto yani? Yeye kukaa tu akaa bure, wahisi atapata ada yani? Alafu enda ustawi yeye ni kusumbua watu yani. Mimi ningekuwa tu dawati ningekuwa pia nikikaa ukaa na fimbo yani. Ngija ningesikiliza story yenu nikiona wewe ndio umesababisha nikuwasha pale viboko kwanza. Kwa sababu
Angekuwa hana hata mteja mmoja sasa hivi.
wewe nataka nikuulize swali. Wewe ndio umemwambia mtu aje kukaa na wewe. Haya unamdai matumizi vipi mtu asiokuwa nacho yani? Yeye alikuwa hajajipanga kuhusu watoto, yeye alikuwa haja kukaa. Kwa kama umepata watoto, hii ni profit ya mimi kuja kukaa. Pambana na profit zako yani. Sasa niambie madam wewe wajua sana wa chuo. Mimi aliniita mwenyewe nikakae, maana mimi bumu nilikuwa sina. Yeye alikuwa na bumu. Ananiambia niende mimi, yeye ashajipanga yuko sawa na mama yake ampa matumizi. Kwa tutaishi. Lakini mimi nashangaa tunamalizia malizia mitihani ananiambia mimi nina mimba. Mimi sikutaka mimba madam. Alafu mimi mamangu mkali, hawezi kukubali mtoto wa nje ya ndoa. Siwezi kumkubali mimi huyu mtoto. Na pia huyu yeye kama aliniomba mimi nikaishi naye, itakuwa kuna wengine nao anawasaidia huko. Mimi siwezi kuamini kama mtoto ni wangu mpaka azaliwe. Haya, utamlaumu
Kuna mtu mmoja madam anasema kwamba yeye alikuwa mwanafunzi wa chuo na mtu mwingine alikuwa mwanafunzi wa chuo, jinsi mbili tofauti. Unaona eh? Huyu msichana alikuwa anamwangalia huyu mvulana kutokana na umaarufu wake chuoni, kwamba ni mwanaume sahihi sana. Inawezekana alikuwa amebobea kwenye dini na kila msichana alikuwa anatamani kuwa naye. Unaona eh? Sasa yule msichana huyu mvulana alikuwa anasomeshwa na pesa za wazazi wake. Kwa hiyo ilikuwa hata wakati mwingine anachelewa vipindi kwa ajili ya pike kwanza ale, alafu ndo aje chuo. Lakini kuna wakati wenzake wanaenda kantini kwa ajili ya chochote kitu, yeye unamkuta katulia kwenye vimbweta, anajidai anapiga zake story, kumbe hana hata mia mfukoni.
binti.
Mwanaume. Binti kutokana na kwao kulikuwa na uwezo kiasi fulani, akaona kwamba ndio hii, yani akahisi moyo wake kila akimwangalia yule, kwa sababu kwanza walikuwa wakikaa wasichana wakati akisoma Qur'ani huyo mwanaume, ilikuwa kila msichana anatamani aolewe na, unaona eh? Basi sasa siku moja yule msichana akavunja ukimya, akaenda kwa yule kijana wa kiume kwenye vimbweta pale, kaenda na soda.
Unaona na biskuti akampelekea pale. Asalamu alaykum. Alaykum salam. Akampa. Alipompa akamwambia asante, lakini mimi nimefunga. Unaona? Msichana akamwambia, ah, umefunga eh? Ah, samahani. Maana ilikuwa kama sio Jumatatu, ilikuwa Alhamis. Unaona eh? Basi yule msichana akachukua kama ile ni sababu yeye kumuonyesha yule kwamba anamjali sana. Licha ya kufunga basi akampa chochote kitu kumwambia kwamba hii fedha basi baadaye utafanyaje? Utanunua iftari. Unaona eh? Mvulana akaambia hapana, akaambia wewe chukua tu, umejua eh? Na wakati mwingine kwa sababu hujamuomba mtu, umejua kitu cha kupewa tu maadam pia hata kukikataa nacho, yani unaweza tu kukataa ile mara moja hivi, lakini mara pili unachukua.
Hata mimi sikatai. Akiinsist unachukua.
Maana wakati mwingine unaona maisha yakaenda. Sasa yule msichana alikuwa anajaribu kujenga ukaribu na yule mvulana.
Ukaribu.
Wapo chuo na chuo kikuu, maana usije ukasema tu vyuo vya kati, chuo kikuu kabisa. Kadiri siku zilivyokuwa zinaenda alikuwa anamvuta karibu, anamvuta karibu, unaona. Na yeye wale wenzake sasa wanamuona kama mtu ambaye anaitumia fursa vizuri, kwa sababu hata kumsogelea pia ilikuwa akipita tu hivi watu wanachungulia dirishani, yule yule umejua ndio fulani yule, yule ndio fulani yule, unaona eh? Na kuna mtu madamu alikuwa anasema eti wasichana wengi wanapenda kuwa na mwanaume ambaye anapendwa na wasichana wengi.
Haya, mashallah.
Unasikia eh? Basi alivyomvuta, mwisho wa siku akawa yupo karibu naye. Alivyokuwa karibu naye akamweleza adhima yake, mimi fulani naomba unioe. Fulani akamwambia hapana, mi siwezi kukuoa. Akang'ang'aniza mno. Binti alikuwa ana fursa, kuna mhadhiri ambaye alikuwa anahitaji kumuoa. Mhadhiri huyo aliweza kumgusia, lakini binti akakataa. Mhadhiri akaona huyu bado ana akili ya kitoto, akatafuta mazingira ya kupafahamu kwao, kwa wazazi wao, akafunga safari akaenda kupeleka posa. Binti anapigiwa na wazazi wake, anaambiwa mashallah, tumepata bwana na ujumbe. Ujumbe gani? Kuna barua imekuja huku. Binti anaambia, barua gani? Unaona? Kuna mtu anaitwa fulani fulani, unamfahamu? Anasema huyo namfahamu na nilimkatalia huko, kafuata nini? Mimi na mtu wangu. Una mtu wako binti yangu, wakati huku tayari kuna tunaona mtu huyu ni nani? Maana akawatambulisha vizuri, huyo bwana ni mwalimu wangu, lakini simtaki. Una mtu wako? Ye, mtu gani? Mwanafunzi mwenzangu. Nitamleta wakati ukifika. Sasa anamwambia hii mbona kama ni hii ni njema. Huyu mtu hakutaka yote hayo, huyo hajaja huku, lakini wewe ume. Akamwambia mimi nitamleta. Mwisho wa siku akatumia ushawishi wa kifedha na ukaribu, kweli yule mvulana, niseme yule mwanaume, ikafikia hatua akalainika, akaona labda ni huyu ni mwema, kwa sababu wema nao huwa kuna wema ving'ang'anizi kama huyu, unaona, akamkubalia. Taratibu zikafanyika, wapo mwaka wa mwisho wakamaliza chuo, taratibu zikafanyika, akaolewa. Harusi ya kawaida kabisa, unaona eh? Ndoa ya kawaida ambayo imefanyika. Mwisho wa siku wakachukuana, wakaenda kuishi. Unaona eh? Wewe umetoka kwa wazazi wako, angalau zipo. Amerudi huku hakuna kitu. Yule kijana inasemekana wazazi wake walikuwa wamefariki. Kwa hiyo alikuwa ana wadogo zake, wakati mwingine anapigania hicho kidogo kinachopatikana angalau kufanya chochote kitu. Binti kaondoka nyumbani, sawa, kulikuwa na uwezo, lakini sasa tayari upo kwa mume. Binti kusema kwamba huku mimi sasa hivi na njaa ama sili vile nilivyovizoea nilivyokuwa nakula, anaona ugumu. Wazazi walikuwa wamempa tahadhari, lakini kwa sababu ulikuwa umeamua, mapenzi yamekuendesha, sawa. Mwisho wa siku kaja kufanyaje? Kaja kupata yalivyomfika hapa.
Kuna dadake alikuwa mwalimu, akampigia akamwambia, mume wangu ni mwalimu, unaweza kumsaidia kazi? Akaja huko katika shule yenu hiyo akafundisha. Akamwambia sawa, mwambie aje. Mwanaume akakataa. Unaona, akakataa, akamwambia mimi na vibiashara biashara vyangu hapa ambavyo navifanya hivi biashara vinanipa kitu na mimi nitakuwa pia karibu na familia yangu kuliko kwenda huko mbali alafu ninyi nawaachaje huku. Unaona, mwisho wa siku yule mwanaume akawa anauza dagaa sokoni. Sasa mwanamke kwa sababu alikuwa anajiona superstar, hataki mume wake afanye ile biashara kwamba ni ya udhalili, kwamba mwisho wa siku ile biashara marafiki zake wakija, wapo wengi madam, hawatambulishi, anashindwa kumtambulisha.
Kwa nini?
Eh? Si anauza dagaa,
Kwani dagaa ni nini? Angekuwa mtu anayeombaomba angefanyaje? Mtu anaoga asubuhi anaenda kwenye kazi, unasema
anaona yeye sasa anaona kama ni kazi ya, kwa sababu kwanza hata hizo dagaa alikuwa ameajiriwa pale.
sasa kwani nini? Angalau mtu anatoka.
Unaona,
Haya basi mngeolewa na yule mwana yule mkufunzi wenu. Hakuna na mhadhiri basi kama wataka sifa. Maana hiyo ni sifa.
Sifa. Mwisho wa siku bwana, mwanamke kaanza kulia kwao. Si unajua wakina mama wanapenyezewa kidogo kidogo, mwisho wa siku mama anakuja penyeza kwa mzee. Mzee anamwambia achana naye, wala usimtumie chochote. Huyo ni mwanaume ambaye amempenda, apambane na mumewe.
Safi.
Unaona? Lakini mama akaanza binti alivyoona kwamba yale maisha ambayo anaishi mume hayampendezi, akaanza kudanga.
Kumbe.
Kutoka leo hii kwanza akaanza kudai talaka, lakini mwanaume akaambia, ha, mke wangu mimi nakuacha kwa lipi? Na sababu gani ya kukuacha? Unaona? Akawa hataki kuendelea na mume. Alivyoona mwanaume hafanyaje, hataki kumwacha, akaanza kutoka nje ya mfumo.
Maskini.
Na inawezekana na mbaya zaidi alikuwa anatoka na marafiki pia.
Wa mumewe. Maskini.
Unaona eh? Kilichokuja kutokea, mwanaume siku moja akasema asante, akamwacha. Anamwacha kwa sababu mwanamke alikuwa ameenda nyumbani kwao, anarudi ana ujauzito wa miezi
Mitatu.
Utamwacha umwache?
Namwacha.
Akamwacha, ndio ikafia hapo. Unaona eh?
Maskini.
Ikafia hapo. Akatafuta huyo superstar ambaye anamuhitaji, lakini huyu mwanaume anasema amemharibia kwa sababu yeye haikuwa lengo lake kuoa kwa wakati ule.
Maskini.
Alimshawishi, ulifanya nini leo ikamtia doa.
Maskini.
Yeye mwanaume anasema kwamba ametiwa doa kwa sababu yeye ilikuwa kwanza ajitafute, ajipate na aoe mwanamke aliye sahihi, lakini alimuona kama mwanamke sahihi kwa jinsi alivyokuwa anamfanyia. Umaskini mbaya, anasema hivyo.
Hamna, sio umaskini. Yeye tu alikuwa mrahisi kurubunika. Manake
Kwa hiyo madam unataka useme hapo kwamba mtu anatakiwa kuendelea kukaza.
lazima uwe na misimamo kuhusu maisha yako, yani mwanamke mwanaume lazima uwe na misimamo. Umepanga siolewi, siolewi, usivunje misimamo yako. Mimi naye mtu ninamjua ananiambia mimi siolewi na mtu mpaka anipe kitu ambacho sina.
Eh?
Mimi sitaolewa hadi nikutane na mwanaume anayenipa kitu ambacho mimi sina.
Yaani akiwa anamaanisha nini?
Nitaolewa. Apewe amani kwa sababu hana amani. Kama eti mwanaume mimi hatunipa amani sitaki. Yaani akianza tu vurugu na mtimua.
Sasa utakuwa umeoa tena hujaolewa. We.
Unajua kuna watu wana vurugu Mr. Hatib.
Ha?
Anaweza tu akaamka asubuhi anaongea na wewe kama anaongea na takataka yani. Au labda amekukuta umekaa na wenzako akaanza kukutukana pale, akupigia simu hujapokea anaanza kufoka. Ni mtu kama huyo. Kwa sababu yeye huyo ana kazi. Sawa? Ana kazi, Anajua mambo ya dini. Yeye kitu alichokosa kwenye maisha yake ni mapenzi ya dhati na amani. Kwa mpaka apate na mtu ambaye atampa amani, mapenzi ya dhati, ndo ataolewa. Lakini wengine wote, hata uje na pesa kiasi gani, anasema aka sitaki mimi, kiu yangu sio pesa. Sasa wewe mwanaume huna kazi, kwa nini unaoa mwanamke ambaye anakuambia umuoe tu hata kama huna kazi? Malengo yako hayajatimia. Kuna mwingine anasema mimi sitaki mwanaume Mwafrika. Lakini ukikutana na wakaka watu wa Afrika unawaforce wakuoe. Alafu baadaye baadaye unakuja kushtuka, ah, kumbe mimi nia yangu ilikuwa sio mwanaume Mwafrika. Ilikuwa nia yangu ni kuolewa na mwanaume mwenye rangi. Unaanza kumsumbua kaka watu Mwafrika. Oh, kula krimu, mara jipake krimu utakung'ae. Ukipiga picha naye wataka kumuedit. Watu wote tunajua kwamba Hamid ni mweusi, wataka kumuedit mpaka atokee mweupe. Kwa nini wamsumbua mkaka watu? Watu wakikupiga picha wapigia simu, naomba muedit, yani umtoe akiwa mng'avu. Ndio huyo. Yule huyo alitaka mwanaume superstar. Alitakiwa atafute mwanaume superstar. Ndio maana mimi nawaambia kaka zangu, msiwe wanawake kutokana na njaa zao. Mtu ana njaa sehemu ya kuishi hana. Ukishampatia sehemu ya kuishi atagundua kwamba yeye lengo lake lilikuwa sio sehemu ya kuishi. Anataka mwanaume wa kucheza naye makida makida. Sasa wewe uangalie yule mwanamke, je, yuko tayari kuolewa? Na wewe uko tayari kuoa? Usioe tu eti kisa mwanamke anakuambia, oh, mimi nimechoka kukaa nyumbani, nioe maana wazazi wangu wananiambia lini nitaolewa. Utamwoa mtu mwenye kiu ya harusi, sio mtu mwenye haja ya ndoa. Yeye anataka aolewe ili wafurahishe wazazi wake. Mwisho wa siku utakuja kupata matatizo. Kuwa makini. Au mtu anakuambia, oh, nataka nikuoe kwa sababu wazazi wangu wananiuliza mtoto vipi. Ukishazaa hatakuwa na thamani na wewe kwa sababu kiu yake ya mtoto itakuwa ishakwisha. Kwa hiyo wewe olewa na mtu ambaye anataka companionship, yani mtu anataka partnership, anataka mtu wa kusaidiana naye mambo. So mtu anakuambia, oh, mimi ngoja nikuoe maana mke wangu hazai. Mwenyezi Mungu ana yake. Sasa ule usiku amekuoa, ule usiku mke wake ni mjamzito. Utafanya nini? Kwa makini sana na watu wanavyokufuata. Watu wana njaa zao, hujui mtu ana njaa aina gani. Mpeleleze mtu kabla mtu hujaamua kumwamini. Watu wanasema kuachana Kiislamu ni rahisi sijui nini. Je, umejiandaaje na maumivu unayoyapata baada ya kuachana? Talaka si rahisi hivyo. Talaka itakuumiza, itakupeleka. Utaweza? Ndio huyu kaka anayesema ni doa, utaweza kusafisha hiyo doa itoke? Kwa kabla hujafika mwafaka kufunga kufuli na mtu, mchunguze mara nyingi nyingi, ujithibitishie. Usiende tu kichwa kichwa. Maskini kaka wa watu. Basi ndo maisha tufanya.
Inasikitisha sana. Madam, kuna naona watu wengi wanaomba namba yako, lakini hebu nipe utaratibu vizuri kwamba kwa mtu ambaye anataka akutafute kwa njia gani na wakati gani hasa? Tuweke utaratibu vizuri.
Muda mwingi ni saa 2 asubuhi mpaka 11:30
jioni.
Alafu mtu ataandika ujumbe kwanza.
Asante.
Andike ujumbe, mimi naitwa fulani fulani, niko mahali fulani, naomba tuzungumze. Mimi nikamwandikia pale. Nipigie baada ya nusu saa, nipigie baada ya dakika 15. Kwa sababu pia huwezi kusema siku zote utazipokea.
Ni kweli.
Utakuwa wazimu basi. Cha kwanza. Cha pili, watu wengine hunipigia mimi simu saa 4 usiku yani. Kuna mwingine anakupigia video call yani. Yaani unanipigiaje mimi msichana video call na huna makubaliano na mimi kama utanipigia video call yani.
Na kwa nini upige?
Je, kama sina stara? Mwingine anakupigia simu muda wa swala yani. 12:45 mtu anakupigia. Hata kama wewe, yani wewe una mke yani. Alafu unampigia mke wa mtu yani saa 1 yani au saa 2. Hiyo tu kufanya hii kazi, mtu amekustahimilia wafanye hii kazi, wasikiliza wanaume, wasikiliza wanawake kila siku. Alafu waona simu zako zaingia tu zaingia tu mpaka saa 2 usiku. Yaani nataka na hii kazi yenyewe pia utakatazwa yani usifanye. Hii kazi bana nayo imekuwa kama kazi ya kihuni yani. Sasa hii
Sawa sawa.
Kuna watu hunipigiaga saa 8 usiku. Kuna siku nitakuja kuonyesha missed call za saa 8:30 usiku, saa 10:30. Mtu anaamka saa 6:45 usiku anakuandikia message. Madam, naomba tuongee. Niko vibaya sana. Hivi Hatibu ingekuwa ni wewe ni mkeo aandikiwe hivyo, wewe ungelala na amani yani?
Hapana.
Walipa nyumba, walipa petroli ya gari. Wanunua vijuba. Yaani hivi vijuba hivi ninavyokununulia hivi ndio wavaa hawa wakupigie simu saa 6 yani. Kwa hiyo wanidharau mimi. Haja kudharau, mtu ana hasira. Wajua mtu akiwa na hasira ana haki ya kusema chochote yani. Yaani nakupa petroli yani ukachukua namba za wanaume yani wakupigie saa 6 usiku yani. Huwezi kumkasirikia maana mtu ana haki ya kusema yote anayotaka. Kwa mimi nimekupa hii simu yani, hii simu upigiwe muda wote yani.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa mwanamama kutoka pande za Chumbageni. Sijataja jina lako, nitakutajia namba muda si mrefu. Lakini huyu hapa anasema tulipokuwa chuo cha ualimu kuna dada akaniambia niende chumbani kwake tuishi pamoja na msosi atanijulia. Anasema mpaka tunamaliza kaondoka na zawadi ya ujauzito na mpaka leo hatujuani. Mkaka huyo anatoa ushahidi. Lakini huyu hapa anasema asalamu alaikum, anasema mume ana miaka 70, mke ana miaka 25, ni aibu kumtambulisha kwa vijana wenzake. Anasema ni NSA kutoka pande za Korogwe.
Ila watu mnaangalia sasa.
Sasa wewe kama ulichagua mapengo, endelea kuyapenda, si ndo wako.
Sasa ni kulikuwa kuna umuhimu gani yani?
Huyu hapa anasema asalamu alaikum, asante Madam Leila, nimekuelewa sana, yani nilikata tamaa, lakini kutokana na ushauri wako nazidi kujipa moyo. Anasema unapoongea napata faraja sana. Anasema sibanduki Radio Nuru saa 24 siku 7 za wiki. Anasema Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi pamoja na watangazaji wote. Anasema yeye ni Mama Kimbori, bila shaka pande za Magaoni. Huko ndiko nakopatikana. Lakini huyu hapa anasema asalamu alaikum, samahani kaka, yeye ni Fatma yuko Nema. Anasema naomba ushauri wenu, lakini naomba msinitaje jina.
Umeshakuta?
Kwa nini uandike? Umejua kama unataka usitaje jina, usiandike, usiliandike jina. Wewe andika tu ujumbe, kama utasoma utasoma. Haya.
Haya.
Sawa, naachana na huo ujumbe wa Fatma kwa sababu nilisha msoma jina. Ngoja nisome huu mwingine hapa. Anasema yeye anaomba ushauri, anasema yeye siku moja ana wifi yake alimpigia simu, waligombana kidogo na mume wake, ikawa mume wake hamwachii hela ya matumizi, akamuomba wifi yake kama anayo hata 5,000 anaomba amsaidie. Anasema yeye hakuchukua maamuzi mwenyewe, akampigia mume wake simu. Jibu alilompa alimwambia, huyo wifi yako anakwambia wewe kama nani, kwa nini asiniambie mimi mwenyewe? Swali langu, je, haifai wifi kumlilia wifi yake shida yoyote?
Hawezi kukusaidia mpaka ongee na mumeo kwanza yani. Unajua lazima watu wajifunze yani kuwa na mipaka katika maisha. Kama mtu ulinipa wewe, yani huyo mtu nimekutana naye kupitia wewe Mr. Hatib. Siwezi kuongea naye kabla sijaongea na wewe.
Ni kweli.
Yule mtu sio rafiki yangu mimi, ni rafiki yako. Hata kama tumezoeana. Ndio heshima. Hata mimi siwezi kumsikiliza mke wa kakangu nikamsaidia yeye. Kwanza lazima nimpe kakaangu, kakaangu ndo ampe mkewe. Hiyo ndo heshima yani. Hata kama yule kaka si kaka, ni mdogo wako, lakini muheshimu mtu yani. Kwa sababu wewe usingemjua wifi yako kama sio mumeo.
Ndio.
Kwa hiyo kama umeshindwa kumuomba mumeo, yani sasa inabidi wewe umejipanga, labda uongee na dadako akupe. Sio dada wa mumeo.
Sawa sawa.
Tujifunze ni kuheshimu mipaka ya watu.
Madam, unatuachaje leo?
Nakuombea Mwenyezi Mungu upone homa.
Amen. Madam, mbona nilifika Soni pale, kuna mdada mmoja hivi namkumbuka.
Huyu mdada nilienda pale ofisini kwake kupata huduma. Wakati nikaondoka, nikaenda kufanya yangu, nilivyorudi pia nikapitia pale pale. Unaona eh? Akaniangalia kwa makini sana. Alivyoniangalia kwa makini wakati akaniambia, bwana, tumewahi kukutana wapi? Nikamwambia hapana, hatujawahi kukutana. Nimekufananisha? Nikamwambia na kweli umenifananisha. Akaniambia hapana. Akanionyesha video. Unaona, akaanza kucheka akasema hiki kipele hapa ni kile kile, ni wewe.
Alafu sio kipele.
Ni kipele bwana. Mimi nikacheka. Akaniambia alafu kumbe wewe mweupe, mbona kule unatoka mweusi? Nikafikisha zaidi.
Atuonea sana zaidi bwana. Onekana kama watu wa kale bwana.
Nikishia zaidi. Lakini salamu nyingi sana. Kuna kijiji kimoja hivi nimefika, wamefurahi sana kuniona, lakini wanasema angalau ningekuwa na Madam Leila. Wanatamani sana kukuona, lakini pia hata hapo Soni basi wakafanya kuitana.
Maskini. Mpaka raha. Alhamdulillah.
Wakafanya kuitana. Kwa hiyo hongera nyingi sana kwako.
Shukrani.
Hongera kwako. Nikamjua yule dada anafuatilia kweli, akasema hiki kipele kuna mtu alisema siku moja anatamani
Akitumbua. Si kipele jamani, mkidoti.
Nikajua ni kidoti. Sema tu sasa wananikosea sijui kwa sababu cheupe cheupe na chenyewe inaonekana.
Wanamkosea mkeo.
Wanamkosea mke wangu.
Alafu ana belti la jeusi. Ana belti nyeusi ya taekwondo.
Black belt.
Inaitwa nini sijui?
Taekwondo.
Taekwondo. Watapiga jamani.
Mkanda mweusi anapiga hiyo miguu yote.
Haya.
Hatari sana. Namba ya madam naomba niwatajie 0757 64 37 46. 0757 64 37 46. Tuma ujumbe na muda sasa hivi
2 asubuhi mpaka 11:30.
mpaka 11:30 jioni. Kwa hiyo tuma ujumbe.
Nitafukuzwa jamani.
Jamani, huyu naye ni mtoto wa watu, ni mke wa watu. Kwa hiyo busara itumike sana.
Naambiwa mimi nimekupa petroli ukachukua namba za simu yani. Sasa mimi mama yangu mimi nikacheka. Kwa hiyo pia wanaona mimi wazimu yani. Mimi nakupa majuba upige simu saa 6 yani.
Saa 6 usiku. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Na ndo hapo unakuta
Sasa mimi sijakasirika, yeye kakasirika, mimi ucheka. Mimi na tutafika mbali ile, naambia basi.
imeisha hiyo. Pole sana. Kwa hiyo
Natamani hata mtu uweke kindege, lakini sasa ukiweka kindege nayo si adabu.
sio vizuri.
Lakini sasa jamaa upige simu. Nimekupa simu mimi Lela, upige simu sana leo usiku yani.
Hatari sana, hatari sana. Shukrani sana. Shukrani sana madam kwa kuja, lakini shukrani kwa msikilizaji kwa kutufuatilia. Hatuna la ziada. Kesho pia ni siku, lakini tukutane Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tupate kisaikolojia zaidi. Kwa niaba ya Saidi Abdallah Chembea mpiga picha wetu, lakini Madam Leila Abubakar, mimi ni Khatib Salum Omar nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Tukutane kesho asubuhi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.